Kagongeni project ambayo sasa hivi na iko trending nafasi ya kwanza kabisa kwenye mtandao wa YouTube na ni mafanikio makubwa sana kwa mwanadada hapa. Namzungumzia Zuena Mohamed Shilole, anafanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo5, kwa pia anafanya biashara, na leo tumeamua tumtembelee tupige naye story mawili matatu kuhusiana na project hii ambayo imesha trend na inafanya vizuri. Hii kwako inaleta picha gani?
Kwangu inaleta picha kubwa sana kwamba watu wananikubali sana na wananisupport na wamekubali kile ambacho nimekifanya na wamekubali aina ya mziki wangu mpya niliofanya, na utakuwa mziki wangu kuanzia hapo mpaka kuendelea. Yes.
Wakati unakuwa na wazo la kutengeneza ile project, ulifikiria haya mapokeo ama hii impact?
Huwezi kuamini, sikufikiria, lakini nimekuja kuona imekuwa big sana na nimefurahi sana. Unajua unapofanya kitu kizuri afu ukakipokea kwa ukubwa, unashukuru Mungu sana kusema asante Mungu uko pamoja na mimi katika hustle zangu zote, na watu wananikubali sana sana. Yaani mwitikio umekuwa mkubwa sana. 2 days ngoma iko namba 1 trending tangu jana mpaka leo bado haijatoka, imesimama hapo hapo. Waambie kina Roma wajipange, nitawanyoosha mbwa hao. Na bado na nimewatoa na nimeendelea kusimama kwenye namba yangu moja.
Unawaambia nini? Hiyo ni message.
Nawaambia hivi, mimi ni dada yao, hawawezi kubishana na Kingunge. I'm a Kingunge girl. Bad girl.
Bad girl.
Yes, huwezi kubishana na dadako. Ukibishana na dadako utaonekana tena design gani? Maana unabishana na wanadada wenyewe wanakuwa kama wanaume kama mabinti. Sasa kama wenyewe wanaume kama mabinti waendelee kubishana na mimi, ni wanyooshe.
Hawajaomba msamaha mpaka sasa hivi kuhusiana na ile.
Watajijua wenyewe, wataomba msamaha kazi gani, waache hata siombe msamaha, mimi si dada yao.
Kama unavyozungumzia, kwa hiyo wajipange kuhusiana na hii issue.
Of course, wajipange na nimewabarasa kidogo tu hapo. Wamejambika.
Povu kama lote.
Asijafanya povu ila nimewajambisha kidogo. Wajua kwamba dada pia wakati mwingine hapendi ujinga. Yeah. Ni kweli sisi ni familia.
Kwa nini?
Hao ndugu zangu mimi niko nao kila siku na tunapendana. Ila wakigosea sehemu unawarudisha kwenye mstari. Yeah. Kwa hiyo kijiwe nongwa isiwe nongwa kwa kila kitu. Mimi mwenyewe niko hapa baddest girl. Nimewanyoosha, nadhani wenyewe wameshaona. Yeah.
By the way, kwa nini uliamua kuchukua uamuzi ule? Labda kwenye wimbo unasema hawajakutaja.
Hawajanitaja na Waigunga ni nani? Nani? Si mimi hapa. Mimi na sinawajua. Kwa hiyo wasilete ligi wakati tushaelewana basi. Yeah, ni hivyo. Yaani mimi ugomvi usingekuwa mimi, wangekuwa mimi saa mume wangu. Wamemtaja anahusika vipi? Mume wangu mimi chawa. Sijapenda. Yaani hivyo. Alafu yule mtu mfupi namtafuta yule, mwambie Stamina nikimkamata. Stamina. Mwambie Lomalicious ukoko uko tayari shishuhudu waje kula. Si ndio tabia zao?
Sasa ilikuwa hivi, ile video ilikuwaje kwanza? Ile file.
Ishakuwa hamna cha kuweji, usiona hapa nishakwambia mimi hapa ndio kwao.
Kwa alikuja ile siku akawa na njaa sana, ilikuwa.
Haijalishi njaa nini, lakini hapa ndio kwao. Si mimi dada yao. Lakini wamekosea kumtaja shemeji yao. Na mimi sasa kama dada naonyesha kama mimi nipo.
Wameingia chuo cha kike.
Ewa, basi ni hivyo tu. Asante sana ndugu mtangazaji.
Ndio nataka nijue tu ile video anakula ukoko, mazingira ilikuwaje?
Mazingira yalivyokuwa si tulikuwa uliona kama mwenyewe ilikuwa fresh tu. Yaani ndio unajua kama ni watu wangu sana. Lakini tusijua akajikanyaga vipi kuniimba vibaya.
Walijua kwamba una faili ama?
Ah, sijui, yani sijaelewa au alisahau. Oya, asante sana.
Ni mwaka huu ama ile ni lini?
Mwaka huu mwezi jana tu, sijui mwezi juzi.
Walikuja kutafuta msosi wakakosa.
Sio kutafuta, wanakuja hapa ndio kijiwe chao. Na unaona hata nyimbo imetoka kijiwe Nongwa. Mimi sina vibao, ndio hicho kibao ndio wamekichukua wao. Kwa hiyo mimi ni wa mtu yani anyway. Wamefanya nimewanyoosha hivyo yani. Kikubwa sitaki tena mahojiano.
Okay. Watu wanataka ile project itoke rasmi.
Ipi?
Ile ambayo umeonyesha kwa macho.
Ipo. Ipo, wa stay tuned leo kwenye nini zao kwenye YouTube channel yangu wataona. Yeah.
Unaitoa. Kwa hiyo verse wimbo mzima utakuwa Wimbo mzima ni kwa ajili yao ama itakuwa ni vitu vingine?
Ipo kila kitu. Ni kwa ajili yao tu mbwa hao. Nyoosha. Sawa eh? Haya, wasawaambie.
Wasamehe hapo.
Nasema hivi haiwezekani.
Lakini sasa utasikia Stamina naomba sana msamaha kuhusiana na hii.
Ya nakwambia hivi tumalizane huko. Kimasta.
Okay, Uchebe alipokeaje hii issue?
Mume wangu hakupenda alivyosikia vile.
Na ulipomuelewesha kutokana na situation.
Hamna, nimwambia hapa ili iweze kumalizana lazima tu niwajibu. Unamweleshaje mtu situation hiyo? Nikamletea akamwambia basi sawa. Hapo mfaa vizuri. Sawa eh.
Wewe alifurahi sana baada ya kuona ile umewajibu.
Ah, lazima afurahi. Mimi si ndo mkewe kamanda kabisa. Asante bwana.
Unaona umechoka bwana.
Sifanyi.